Tabaki kuwa wangu. Haijalishi wasemavyo eti kisa mimi na wewe tu mabinamu. Kwani kumpenda binamu yangu kosa langu liko wapi? Kwani kumpenda binamu yangu kosa langu liko wapi? Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi. Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi.
Baba anafikiria nini? Au kama mimi naona kama ni ndoto sasa. Maana baba ninayemjua hawezi akafanya jambo kama hili. Anataka na vile vibonge vyote vile vinakuja kwako. Hivi baba anafikiria nini? Akili zake zimekaa wapi? Au kuna mtu amemshawishi baba?
Mi bwana niisha ya maisha kuliko kuendelea sijui niwe malaya, mi siwezi.
Kwa dada, nitakachokuomba ni kitu kimoja tu. Naomba tuwe na msimamo mmoja ili baba asije akatuzoea kwenye swala kama hili.
Haya poa. Ndo amesha.
Baba kuja kunilazimisha mimi na dadangu awe malaya. Hawa anatembea na vinaume vibonge. Hivi baba akili zake zinafanya kazi huko?
Bina. Bina, sina kuita wewe.
Niambie.
Chakula kipo tayari.
Mimi sitokula.
Kwa nini?
Nimeshashiba.
Aya, poa.
Nesto. Kwani binamu wako hajakwambia?
Ashaniambia.
Karibu ndani tule chakula. Niko tayari nakusubiri mtoto tule chakula.
Hivi baba Bahati, ni hali gani ya kubembeleza huyu mtu wako? Binamu yake amekuja kumuita, Haji yale amekataa. Amesema yeye ameshiba. Tena na wewe umetoka ndani kimya kimya kabisa unakuja kumbembeleza.
Lakini ni mtoto, ana chakula.
Hata kama ni mtoto, hata kama ni mtoto. Eh? Kwa hiyo ni mtoto kubembelezwa? Bado naikalia kumbembeleza, unambembeleza. Sasa mwenyewe hataki kula. Unatafuta nini? Si baba mzima yule. Ndio atakuwa anabembeleza. Pita hapo ndani bwana kuikalia mazingira kupenda bembeleza mtoto na mtoto mwenyewe asikii. Ha. Kama akifa na njaa safi.
Dada, hivi tunakula nini?
Beka. Hamna chochote chakula.
Na chochote? Hivi dada, hivi nakuwaje ushindwe kuongea na baba kwa swala kama hili?
Kaka nikwambia mimi mwenyewe hapa nimeshaishi. Baba, shikamoo.
Maraba. Jambo toto zimagata. Habari yako?
Kaka, sasa bana kusalimia.
Ni viburi tu. Huenda bado ana kinyongo. Na kizani nimewaambieni. Nyinyi watoto wangu mnafahamika kwa kijiji hichi kwamba nyinyi ndio watoto wa Magata. Ndio mimi baba yenu. Naongea kwamba lile niliyosema jana, nilivyowaiteni kwenye kikao nikawaambieni. Na hivyo nimeshawaambieni kabisa. Sitotaka kunibishia. Tugawane majukumu. Habari ya kuwa unatoka huko una njaa yako kunililia njaa sitaki. Wewe nimeshakwambia. Yule Hadi kwao wako vizuri saizi. Anatoka huko katika shughuli zake, anashughulika na kushughulika, analeta chakula kwao nyumbani wanakula. Na pia wewe nilikwambia mwanangu, yani fanyeni kazi hiyo. Hiyo kazi itasababisha tuishi hata na usalama hapa nyumbani. Sawa? Maana yule Kajala yule hata kwao wanafanya vizuri. Kajala akienda kushughulika huko, akija kurudi kwao, anakuja vizuri tu, wanakula vizuri, wanalala vizuri, wanakaa pazuri. Hilo nimeshaliongelea. Naona kwamba mnajadili. Jadilianeni vizuri.
Nesto. Nesto.
Ndio anko.
Umeamkaje?
Salama. Za asubuhi anko.
Sawa, kwema. Sawa. Hivi Nesto.
Ndio anko.
Kama vile sikuelewelewi, pale jana ulikatalia chakula mpaka hivi sasa tena.
Anko,
Ndio hivyo, kama sikuelewelewi, sasa niambieje?
wala hakuna lolote anko, mimi niko sawa tu.
Eti eh?
Ndio anko.
Sawa. Sikiliza Nesto.
Ndio.
Mimi mtu mkubwa. Na kama kuna tatizo, unaniambia mimi ndo wako wako. Fikiri usiponiambia utamwambia mwingine nani sasa?
Anko,
Mimi ndo mtu wa kusaidia hapa.
mimi naomba uniamini mimi. Wala hakuna tatizo kabisa, mimi nipo sawa.
Mimi naona kama vile una tatizo fulani, lakini unakosa kuniambia.
Anko, wala mimi sina tatizo kabisa. Mimi nipo salama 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 kabisa.
Kweli?
Ndio anko.
Mimi ndo anko wako. Unatakiwa unaniambia. Tokea tatizo, niambie, haina shida.
Anko, niamini mimi, wala hakuna shida kabisa.
Kweli eh?
Baba, shikamoo.
Marhaba mwanangu. Hujambo?
Sijambo.
Wacha nitoke kidogo.
Sawa anko. Haya.
We Bina, hebu njoo bwana, nina maongezi na wewe.
Ndio. Maongezi gani?
Eh? We si uje kwanza unisikilize, eti maongezi gani? Si uje?
Kuna nini sasa? Kwani hapa hatuwezi tukazungumza?
Hivi mbona siku hizi sikuelewi, umekuwaje?
Ishi. Mimi na kazi zangu ndani.
Kazi gani? Si uje kwanza?
Hivi baba ni akili zake ama anatumia akili za ziada? Maana mimi sidhani kama baba unaweza ukampa mtoto urithi wa kuiba. Hivi wapi na wapi mimi nikaiba? Mpaka wewe anakushawishi uwe malaya.
Asi kaka, wao tunafanyaje? Mimi nilikuwa kwa vile tumsikilize baba kitu ambacho ameongea, maana na yupo sahihi.
We ishia hapo hapo. Hivi na wewe akili zako nataka kuwa kama za baba. Unajua kazi ya umalaya wewe?
Sasa mimi nafanya nini wakati baba ndo ameshaongea?
Utaenda kutana na wabonge kule. Vibonge ambao vinaweka pilipili, utatamani kurudisha hela za watu kule. Wewe ukafikiri kuwa kazi ya umalaya ni rahisi. Kazi ya umalaya sio rahisi kama unavyochukulia wewe. Kuna watu wameshazoea kazi yao, lakini sio wewe. Kama wewe utaambatana na baba kwenye kazi yako ya umalaya, nenda. Mimi ili mradi nitoke hapa.
Kwa hiyo unaanza kunitusi.
Wewe si umekubaliana na baba?
Kwa hiyo sasa ndo umeanza kunitusi tayari.
Bina, hivi ile mida ulikuwa pale, mama alitoka nje au?
Alitoka nje.
Bina, kuna kitu ambacho nataka nikuulize. Mbona siku hizi umebadilika sana? Haupo sawa? Shida nini?
Kakwambia nani kwa nimebadilika?
Mimi mwenyewe nikikuangalia na kuona
Aka, mimi nipo sawa.
haupo sawa. Hivi ndo umeanza tabia ya kunificha eh?
Mimi nipo sawa.
Msinifiche bwana. Wewe niambie ukweli, ukiwa sawa na kujua na ukiwa haupo poa na kuelewa pia. Si uniambie.
Hivi kwa nini siku ile nilivyokuita pale ulikataa?
Sasa ndo kinakufanya uwe hivyo?
Mimi nakuuliza tu. Hivi ni kwa nini siku ile mimi nilikuita lakini wewe ukashindwa kuja?
Nilikuwa bado nina maongezi.
Kwa hiyo ukaona yale maongezi ni muhimu sana kuliko hapa nyumbani.
Hapana, sina maana hiyo, ila tu nilikuwa na maongezi.
Haya.
Sasa ndo kimefanya ubadilike hivyo?
Bina, mimi kuna jambo ambalo nataka nikwambie. Na jambo hili linanisumbua sana. Linanifanya mimi kukosa raha kabisa. Na Nilijaribu kupambana nalo moyoni mwangu lisiwezi kuonekana mbele ya watu, lakini uzalendo mimi umenishinda. Hivyo sina njia nyingine, maana naona kama naendelea kuteseka peke yangu. Bina, mimi nikwambie tu ya kuwa mimi nina wivu na wewe Bina.
Wivu gani tena?
Bina, Bina, mimi nikwambie tu ya kuwa Bina, mwenzio mimi nakupenda na sipo tayari kukuona wewe ukiwa na mtu mwingine. Hivyo tafadhali Bina, naomba unipe nafasi. Please, naomba nikubalie Bina.
Hivyo si unajua kuwa tunaishi hapa nyumbani kama kaka na dada.
Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi. Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi.
Ndio, mimi hilo najua. Lakini Bina, mimi nimekupenda. Tatizo ni moyo wala sio mimi. Moyo wangu tayari umekupenda wewe Bina.
Nipe muda nifikirie kwanza.
Ndio, mimi muda nitakupa Bina. Lakini kumbuka moyo wangu mimi nimekupenda Bina. Na kama mimi nateseka hivi ni kwa ajili yako Bina. Kaa ukijua kuwa nakupenda sana. Nakupenda sana tena sana Bina. Naomba uweze kuponya majeraha nilionayo moyoni. Hebu niahidi kama utanikubalia Bina.
Piga maodi maodi, mtu wa maana. Mambo. Ah, gonga tano. Twende. Haya, sema shida yako.
Mheshimiwa, mimi kama nimekuja hapa kwa jina naitwa Totos Magata na nahitaji mheshimiwa na mimi nijue kazi
Hebu sogea nyuma kwanza. Sogea bwana.
tokea mtaa wa pili.
Achia mikono, sogea nyuma bwana. Unajua kama unaongea na mfalme hapa. Haya, sema shida.
Nahitaji na mimi niwe kidokozi,
Ulikuwa ndo nini?
ni kuchukua vitu vya watu pasipokuwa ridhaa yao.
Mimi sijakula ndo nini? Ongea maneno mazito mazito, unajua upo kwa mfalme hapa. Kidokozi ndo nini?
Niwe napokonya na mimi
Wewe umetumwa, umekuja mwenyewe.
sijatuma.
Hamna polisi nyuma yako? Hivi nyinyi vijana ufikiri kazi ni hizi hizi tu. Hivyo ulivyo utaweza kazi wewe?
Naweza kazi, hebu niamini, naweza kazi. Ndio maana nimejitoa, shupavu, shujaa. Naweza. Ndio, mimi naweza kazi, nina nguvu za kutosha.
Kwa hivyo ulivyo una nguvu za kutosha.
Nina nguvu za kutosha, maana hapo awali nilikuwa nafanya kazi ya kulima na kutangaza Injili, nina nguvu za kutosha.
Wewe usilete masuala ya Mungu hapa wewe. Nitakupasua sasa hivi.
Moyo ninao.
Kifua unacho?
Ndio.
Sio kifua hicho. Wewe funga bwana. Funga wewe. Funga wewe. Hii kazi ni sawa na kuua. Wewe umesema ni nani?
Mimi naitwa Totos Magata.
Toto Magata.
Ndio.
Maana yake nini?
Totos Magata yani ni mchungaji mwema.
Yaani wewe ni mchungaji mwema kwangu mimi?
Hapana.
Unajua mimi naitwa nani?
Baba ameniambia jina.
Umekwambia nani?
Sijui Azana.
Wewe toka hapo. Mungu mimi. Sasa mimi kazi nitakupa kwa masharti haya. Masharti matatu. Masharti matatu yako hivi. Mimi umesema wewe ni mtu wa Magata. Nenda ndani mwenu unichukulie kitu cha samani niletee hapa.
Nichukue kitu kipo ndani ya nyumba yetu.
Nimekwambia nini? Hii kazi umechukulia ize ize tu, kwa utapata kirahisi rahisi.
Mimi nafikiri nitaanza na raia wengine, kumbe naiba kwetu.
Sasa unataka kuanza kwa nani? Uanze kwenu ndio uniletee kwanza hapa mimi. Nile kwanza matunda ndio nikusajili mimi.
Mimi nafikiri nitaanza na raia wengine.
Raia kina nani?
Majirani.
Wewe umetumwa sio bure. Ndio nilivyowaza. Chukua masiara hii kazi, uchukue masiara. Utapata utajiri kesho. Utakuwa kula lako peke yako, mimi nitachangia na wewe lako. Sio palivyo nyumbani kwangu. Mimi nikienda kuchukua vitu vyangu ni nyumba ya mtu waga na kiona kibovu kwa sababu kuna watu hapa vitu vyangu wanifazie na kutu washaribu natupa kama hivi nilivyotupa redio hapa. Naona wewe potea.
Naweza.
Potea hapa.
Naweza, naweza, naweza.
Hebu toka bwana.
Naweza, naweza.
Potea wewe. Toka hapa. Watakupiga kisu wewe.
Nimekuhakikishia naweza mheshimiwa, naweza.
Wewe mimi sinaga huruma wewe, toka hapa. Nataka kufanya hivi niletee kitu hapa. Nikusajili. Njoo hapa wewe, njoo hapa.
Nashukuru sana wazazi wangu kupata nafasi hii. Labda ningeanza kujitambulisha. Mimi naitwa Medo Chacha. Nimekuja na rafiki yangu anaitwa Abdullah. Pamoja na hayo wazazi wangu, mimi naishi mtaa wa Nyamikere. Labda mnaweza mkajiuliza kwa nini niko hapa. Uji wangu ni kitu kimoja tu, mimi nakuja kumposa Bahati.
Samahani kijana.
Ndiyo mzee wangu.
Ya, wacha nimwite kakake Nesto kwa sababu na yeye anahusika kwa hili.
Asante.
Karibuni tena. Yaani mjisikie uhuru kama hapa upo nyumbani na umefika kwao na Bahati, na mimi ndo mama yake ya Bahati na baba yake ya Bahati ndo yule aliyotoka nje. Kwa hiyo ndo hivyo.
Ndiyo. Haina shida, tushakaribia.
Ndo hivyo.
Haya.
Unaona? Yaani msijisikie uoga kabisa, hapa ni nyumbani kwao na Bahati na mimi kama mama yake ya Bahati. Kwa hiyo hicho tu ndio ambacho naweza nikakiongelea zaidi.
Ya. Samahani kijana. Naomba sasa ungerudilia yale ambayo alikuwa anaongea ili Nesto na yeye asikilize.
Sawa. Mimi labda ningerudi nyuma kidogo, wazazi wangu. Mimi naitwa Medo Chacha na huyu rafiki yangu anaitwa Abdullah. Tumetoka mtaa wa Nyamikere. Sisi tunakuja kumposa Bahati, na ikiwezekana aje kuwa mke wangu.